Mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga amewatolea uvivu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijipitisha katika jimbo hilo na kuwalaghai wananchi kuwa wametumwa na viongozi wa juu kuja kugombea nafasi mbalimbali katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba 2025. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano uliofanyika katika kata ya Nanda, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe, katika kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua, ambapo mbunge Maganga amebaini uwepo wa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipita katika kata mbalimbali wakijinadi kwa wananchi kuwa wametumwa kuja kugombea nafasi ya ubunge na udiwani, jambo ambalo halina ukweli ndani yake. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Nataka niwaombe watu wa Nanda, anaweza akaja akatokea mtu akaleta maneno ya uongo uongo hapa, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nimeshasikia kuna watu wengine wanakuja kwenu wakiwadanganya wametumwa na wakubwa, mara wengine wametumwa na rais mwenyewe, wengine sijui wametumwa na naibu waziri mkuu. Wakataeni, wapuuzeni maneno yao, ni uongo. Wao kama ni wanaume waingie tu tupambane, na mimi niko strong, yani sijatetereka hata siku moja na sijawahi kufeli pambano lolote. Wasiweke kigezo cha kwamba Maganga kwa vile mkorofi mno eti wamemchukia, sisi ndo tumetumwa huku. Kataeni. Na muwe mnawauliza maswali, kumbe wewe kuja mpaka utumwe, kashoro bila kutumwa kuwezi ukaja. Kwa hiyo mtu anapokuja na sera ya kuwasingizia viongozi wa juu akisema ametumwa, huyo hana mapenzi mazuri na ninyi, anataka kuwaangamiza, anawapotosha. Kataeni. Yeye kama akija na fedha, chukueni tu pesa zake, halafu kaeni kimya, ndugu zanguni. Akija na hela, yeye anasema ni tajiri, vuta, vunja mpunga, weka mfukoni, kaa kimya. Kama una demu, ikiwezekana nenda ukahonge na demu wako, kwa sababu ukitaka kuishi na mjinga ni kumla tu, kwa sababu hawa ni wajinga, walituibia siku nyingi. Hii Mbogwe toka mwaka 1985 tulikuwa na madini, tulikuwa na migodi yetu Nyakafuru, tulikuwa na migodi Bukandwe, tulikuwa na migodi Mwagimagi, tulikuwa na migodi Nungwiza, tumekuwa na migodi Mpakali kwetu. Tarafa yote ya Masumbwe hiyo mpaka sasa hivi tuna migodi inachimbwa. Nilipoingia madarakani mimi, mnavyoniona hivi, mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mjinga, sitakagi ujinga. Nikawaambia kila haki ya watu ikae kwa watu wenyewe. Nikaliambia taifa, ninataka mkoa wa kimadini. Sasa hivi tuna mkoa wa kimadini. Madini tunayochimba tunazalisha sisi wenyewe, tuna planti za kwetu, tunazo mashine za kwetu, tunachenjua wenyewe. Sasa hivi dhahabu tunatengeneza wenyewe. Kwa hiyo tumepiga hatua. Sasa kwa kufanya yale, wale waliokuwa wanatuibia wananufaika, wameanza kutafuta mbinu zingine za kumtoa Maganga madarakani, kwa sababu amewawekea uzibe. Wanatumia kila staili ya kuhakikisha kwamba wanawashawishi, wanawadanganya ninyi kwa fedha sijui na misaada ambayo mingine haina sababu, ili waendelee kutunyonya. Kwanza ukifikiria nyie ni watu wazima hapa, mnanizidi yote. Twendeni tukafanye uchaguzi kwa hakiri. Twendeni tukapige kura kwa kumuogopa Mungu. Sisi ni viongozi tumeaminiwa, wengine ni wajumbe. Mwaka huu tumeingizwa kuwapigia kura wabunge pamoja na madiwani. Tukafanyeni maamuzi kwa kumuogopa Mungu. Siwezi kuwaambia kwamba nyie hapa diwani mumchague nani. Chagueni diwani mnayefanana naye, mnayeendana naye. Kama diwani aliyepo mnafanya naye kazi vizuri, mpeni ushirikiano. Lakini lazima niweke tahadhari. Sisi binadamu tuna mapungufu. Aweza kuwa diwani wenu ana mapungufu kidogo kidogo tu, huu ni wakati wa kumsahihisha akae sawa sawa. Lakini pia hata mimi ninayeongea hapa naweza kuwa na mapungufu madogo. Niiteni kama leo mlivyokuwa mmenipeleka kikao cha ndani, niambieni Bwana Maganga una shida 1 2 3, tunataka tuende hivi, twende hivi. Lengo na madhumuni tujenge Mbogwe yetu, tujenge Nanda yetu. Hapo vipi ndugu zanguni? Msikubali kupewa maelekezo na mtu kwamba twende tukamchague fulani. Msikubali kudanganywa kwamba huyu ataenda sijui kupata uwaziri, kwa sababu nadei yuko baliza basomi somi. Baadaye zamangi bali yomba bali nadigiri bakujo pandika buwaziri na mboji swali. Umwana mo omwibunge balimo banka ba professor. Mkoba nakaba kuyompa moi. Balimo banka ba digiri mkabona kaba kayompa moi.
Msije mkadanganywa watu wanaotafuta fursa na ajira. Mimi sijaenda kule kutafuta ajira, mimi nimeenda kuwapigania nyie. Na ndio maana niko tayari mnipe ushauri mnaoutaka ninyi. Mnataka niwaendesheje? Mnataka niwasaidie nini kama mbunge? Kazi ya mbunge ni kuisimamia serikali na kuonyesha njia kwamba sasa hivi tunataka tutembee hivi. Nilishasema Mbogwe ya Maganga itakuwa Mbogwe ya haki. Uliopona manteke kako lyaka nanke wako, uliopona minyembe kuchaka itakumuliganikila, uliobizore na ng'ombe chako temaka pyo muliganikila, ili polwela haneli anatotura butaratibu. Mtendaji yuko wapi? Hajaja. Hili poli tulishaweka utaratibu. Hili poli tunalipisha ada kidogo, ng'ombe zinaingia kufanyeje? Kuchunga. Uloma lokulipa ulowikela mwiboneji wako kwibonela aleyo walipa niwelage unene naliho pyebade chini ya nabe na babo ulepele halafu bize bakwibonere neli siti ulinayo natozunya kwa sababu nunena hakaya jilihwe ng'ombe na manile nunena matatizo ga ng'ombe. Kwa hiyo tukwendelea kwizengina ndaise taratibu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Nanda, mwaka huu kaeni makini kuliko miaka yoyote ile. Bakayomba kabasukuma fuja kanti moti zo fuja ndoki. Hebu yomba kipya basa fuja kanti moti zo fuja ki. Hambo hambo no kufuja ntola ukupatilisho nkima noroshi kwibiri. Olowiza wo fuja bochaguzi miaka hii. Miaka mingapi ukikosea kuchagua mbunge? Enzi ya Mwinyi mimi nilikuwa mkubwa, Nyerere nilikuwa mdogo, lakini enzi ya Mwinyi nilikuwa mkubwa, enzi ya Mkapa nilikuwa mkubwa, enzi ya Kikwete nilikuwa mkubwa, enzi ya Magufuli nilikuwa mbunge. Pesa hazikutoka namna hii kama anavyotoa huyu mama. Kwenye halmashauri ya Mbogwe walikuwa hawajawahi kupokea bilioni 20, lakini sasa hivi ninavyoongea mimi hapa mama ametoa zaidi ya bilioni 74. Sasa huyo mtu utamsema mbaya kwa lipi? Ninaenda hata sasa hivi kumwambia mama, mimi nimefika Nanda, na nikifika nitampongeza sana mama, umesalimiwa sana na wananchi wa Nanda. Mama, wanakuombea sana wananchi wa Nanda. Sasa no rais ubisetomana uroshika onsifia ilororeka kargejo ogomwisho inanda batena shituwa shandoki CCM oye ulochaka ontujaka bebe nango keshi bebe liwakine ako kwine hela ja shituwa shafya ako kwine hela ji balabala. Kwa hiyo roni bona na lesifia umane geki uko mwisho ile shida uroni bona mwibunge na nensifia sana rais manaka geki na deha yako tumbuke cha hoi kanto kikashida onsifia kawo mwina pyo sifa mayo lensokano bayo kinehe kinehe, lakini toteni barabara na menze totena pera hena hao hapo mwatu mamunge njanja lazima kwa lololo yaka oje to wetaka keke nene yayo abuchawa yayo abuchawa nene oleka ko biza chawa tena hera ore sajishi nadeka ko biza chawa wa rais na biza chawa wa nani